Moja ni kutokukubaliana na kiwango cha fidia. Unaweza ukaenda kudai fidia ya bima, umeshapata changamoto ambayo kuna kinga ya bima inahusika. Unapoenda kudai fidia ya bima, una matarajio yako kwamba hasara niliyoipata ni kiwango hiki, lakini kampuni ya bima na yenyewe itafanya tathmini, itasema ninakusudia kukulipa kiwango fulani. Sasa unaweza usiridhike, lakini je, kiwango sahihi ni kipi? Kwa hapa tunasema kuna mgogoro juu ya kiwango stahiki cha fidia.
Kiwango.
Kwa huu ni mgogoro ambao utaletwa kwenye ofisi yetu na sisi tutatoa maelekezo kwamba kiwango anachostahili kulipwa fidia ni hiki. Kwa hiyo kama kampuni ya bima imempunja, tutatoa maelekezo kwamba anastahili kulipwa kiwango fulani cha fidia. Hilo ni aina mojawapo ya mgogoro. Lakini mgogoro unaweza kuwa kutokukubaliana juu ya tafsiri ya mkataba, kwa sababu bima ni mkataba. Kuna mkataba unasema vigezo na masharti ni 1, 2, 3. Sasa tukio linapotokea, mara nyingi kampuni ya bima itasema labda madai haya hayalipiki kwa sababu umevunja masharti ya mkataba. Lakini je, ile tafsiri ya mkataba ndio yenyewe? Kwa hiyo kuna huko kutokubaliana juu ya tafsiri za mkataba, lakini huko kutokubaliana mara nyingi kunaleta aina nyingine ya migogoro ambayo tunasema kukataliwa kulipwa fidia, ambapo mtu anakataliwa kulipwa fidia yake kwa sababu mbalimbali na yeye anaona nina haki ya kulipwa. Sasa je, kipi ni sahihi? Kampuni kweli ilikuwa ina haki ya kukataa kulipa fidia ama ina sababu za msingi za kukataa fidia? Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo msuluhishi ataangalia na kufahamu kwamba haki ni nini, alipwe au asilipwe. Lakini eneo lingine ni kucheleweshwa. Unajua mtu anaweza akakuchelewesha akakwambia sababu nafanya hiki, kuna hili na hili, lakini kuchelewesha wakati mwingine ni sawa na kukataliwa.
Kukataliwa.
Na kisheria tunasema haki inayochelewesha ni sawa na haki mtu amenyimwa haki. Kwa hiyo hili ni eneo pia ambalo tunalishughulikia. Lakini malalamiko yale ya kawaida tu ya utendaji wa soko yanaenda kwa msimamizi wa soko, lakini migogoro inakuja kwenye ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima.
Asante sana. So nafikiri umeshaweza kuona tofauti kati ya malalamiko na migogoro. Malalamiko unapeleka TIRA, lakini migogoro unaleta kwenye ofisi za TIO kwa ajili ya kutatuliwa. Sasa ningependa kujua Mtanzania ambaye ana mgogoro sasa hivi na kampuni ya bima akitaka kuja kwenye ofisi yenu, ofisi iko wapi? Na pia cha mwisho anatakiwa awe na vitu gani ambavyo mnaweza mkatake from there? Nataka tujue kwanza ofisi ziko wapi.
Asante sana. Ofisi zetu ziko Dar es Salaam, mtaa wa Jamhuri, jengo ambalo ni la Wizara ya Uchukuzi. Sisi tuko floor ya chini kwa sababu wateja wetu wengine ni watu waliopata ajali na nini, kwa hiyo tumeweka mazingira rafiki kwa wateja wetu. Kwa hiyo tunapatikana pale. Lakini pia tunapatikana katika ofisi zote za kanda za Mamlaka ya Usimamizi wa Bima. Katika ofisi hizi sisi tayari tuna masjala ndogo. Kwa hiyo ukifika kwenye ofisi yoyote ya kanda ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bima utapata huduma zetu kama ambavyo upo katika ofisi yetu. Na hizi kanda ziko mikoa mbalimbali ikiwemo Arusha, kuna ofisi Mwanza kwa kanda ya Ziwa, kuna ofisi Mbeya kwa kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Tabora kwa kanda ya Magharibi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo huko pia tunapatikana. Lakini kwa urahisi zaidi TIO tuna simu yetu ya bure. Mtu anapiga haikati kwake. Sisi ndio tunachukua hizo gharama za Mtanzania yoyote ili kutufikia kwa urahisi.
Kwa urahisi.
Kwa hiyo nitapenda niitaje hii simu kwa sababu tumeongea mengi, lakini inawezekana hatujajibu maswali ya Watanzania wote watakaopata fursa ya kutusikia.
Sawa. Maswali wote.
Simu ya bure ni 0800 11 11 22, 0800 11 11 22. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania wote waweze kutufikia kupitia ofisi hizo mbalimbali nilizozitaja, lakini kama ana changamoto yoyote au swali lolote la ziada awasiliana nasi kutupitia namba hiyo ya simu, nasi tutamhudumia.
Asante sana madam kwa kutupa elimu hii, nafikiri itamsaidia sana Mtanzania. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam hapa wanapatikana Wizara ya Uchukuzi floor ya kwanza, lakini kama uko nje ya Dar es Salaam unaweza ukatembelea ofisi za TIRA ambazo ziko karibu nawe na ukaomba kuonana na ofisi ya TIO, watakuelekeza na kupata huduma wanayotaka. Na namba ya simu ni hizo hapo zinazopita katika screen. Kwa hiyo unaweza ukawapigia kwa ajili ya kuweza kupata huduma zaidi. Najua tujajibu maswali yenu yote. So asanteni sana, until next time. Bye.
Bye.